Ndugu zangu, Israel na Marekani kuishambulia Iran, taarifa yake naona kama vile haiuzi sana, lakini Iran akilipiza sasa ndio kama taarifa inauza sana. Kwa nini? Au tengeneze ule mfano kwamba Simba kuifunga Kagera sio story, bali Kagera kuifunga Simba ndio story. Ndio manake, kwa nini nasema hivyo? Wimbi la 53 la mashambulizi la Iran ni hatari zaidi. Ndani ya masaa 24 yaliyopita amepiga nchi ngapi? Amepiga United Arab Emirates, Kuwait, Iraq na Israel yenyewe. Huyo ni mtu mmoja ambaye walijiaminisha wakiingia tu wanamaliza kila kitu. Sasa baada ya kufanya ili shambulio, taarifa gani imetoka? Kama kuna mtu amepata taarifa, nikusomee taarifa. Israel and Western estimates say the number of Iran missile launches has remained largely unchanged despite a week of intense airstrikes due to the difficulty of locating small mobile targets without full aerial control. Kwa kifupi, zile rhetoric za Trump kwamba tumeshaharibu kila kitu ni za uongo, kwa sababu taarifa inasema kwamba launcher zao bado zipo kama hazijaguswa. Sijui nimeeleweka. Remain largely unchanged despite a week of intense airstrikes. Manake hawa mabwana kama hakuna kilichotokea kwenye store yao ya makombora, madrone, yani kama kila kitu kiko vile vile, ndio maelezo yao. Kwa sababu wewe unapigwa, ukilipiza unapiga nchi zote hizo. Hivi mpaka sasa huyu bwana ameshapiga air base ngapi? Yani military base ngapi za Marekani? Tuangalie kwenye picha hapa. Hizi ndizo military base ambazo Iran ameshazichafua mpaka sasa. United Arab Emirates, Bahrain, Saudi Arabia, Kuwait, Israel kwenyewe, Syria, Cyprus. Kote huko mtu mmoja hapapige. Lazima watu wapagawe, watu hawaelewi huyu jamaa anapata wapi nguvu. Yaani swali linalowaumiza watu vichwa sasa hivi magharibi, huyu bwana nguvu anapata wapi ya kutupiga sisi? Ndio maana hiyo story nikakusomea mwenyewe kwamba inabidi watu warudi kwamba huyu hizi launches zinatoka wapi. Lakini mnaoishi mtandaoni kama mimi mmeona zile decoys. Decoys ni picha. Ukiwa na ndege juu unaona kama ni ndege, kumbe ni picha ya ndege. Kuna vitu vya ajabu ajabu ambavyo Wamarekani na Israel walitegeshewa wakatumia silaha zao, kumbe ni vitoi. Ndugu zangu, vita ina mambo mengi. Vita, wanasiasa wasiongee tu wanavyoviongea kama Trump anavyoongea. Vita ni mambo mengi. Na ili ujue vita ni mambo mengi, ni bajeti ya Iran inavyoharibu Mashariki ya Kati. Kwa hiyo vita bado ni ngumu. Sasa vipi swala la mfereji wa Hormuz? Araghchi, Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran, ameweka wazi kwamba Hormuz wanapita marafiki zetu, lakini Marekani na marafiki zake hawaruhusiwi kupita. Abbas Araghchi ametoa hiyo, nikuchezee.
As a matter of fact, the Strait of Hormuz is open. It is only closed to the tankers and ships belong to our enemies.
You see? Trump amekuja na kali. Trump anawaomba Ulaya mpaka China, India ameenda kuomba mfereji wa Hormuz uruhusiwe kama kawaida. Kwa nini? Mimi nitakuwa nawakumbusha hii vita inaishaje? Antony Blinken ameshatuambia lazima tutembee na alichokisema Antony Blinken. Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani wa zamani wa utawala wa Joe Biden, ametupa picha kamili hii vita inaishaje. Vita inaishaje? Marekani na Israel waishiwe silaha, maanake hata hizi interceptors zikiisha tu lazima watakubaliana na Iran au njaa izidi. Kwa kuna vita mbili Trump anapigana nazo, njaa na silaha zisimuishie. Hivi vitu viwili vyote Trump anapambana navyo, atawini kipi? Kumbuka kadri wanavyopiga kelele, Iran anapata taarifa, kumbe silaha hazijulikani kama ziko kiasi gani kwao. Njaa pia nayo ishaanza kupanda. Wewe unafikiri Iran watafanyaje? Nao wanakaza pale pale. Ubalozi wa Marekani Baghdad umepigwa, si ndio? Tafsiri yake ni nini?
Of course IRGC wameshaweka wazi bezi zote za Marekani zilizo Mashariki ya Kati ziondoke. Hiyo ni moja ya condition ya amani wanayoitaka wa Iran. Mimi nilisema wazi kwamba hii vita ikija kusimama, yani mkataba wa kuja kufungwa ni Marekani aondoke Mashariki ya Kati. Atakubali? Hatujui kama atakubali. Sitaki kubeti hilo. Lakini moja ya masharti ya IRGC, lazima bezi zote za Marekani ziondoke Mashariki ya Kati. Njaa inazidi kuwa kali. Trump amewaomba marafiki zake, yani yeye anachotaka ni ile coalition, manake Iran alazimishwe kufungua mfereji wa Hormuz. Sasa kufungua mfereji wa Hormuz kwa masharti ya Marekani na Israel ni kama kuwapa Marekani na Israel nguvu ya kuendelea na hii vita, yani kuwapa ile pause. Na Iran hataki hawa watu wapate pause, simelianzisha tuendelee. Kuna story CNN wanaiuza ni kuwekee, kwa sababu sometimes hawa watu hawataki kukubali kwamba wanashindwa. Source CNN hawa: Iran might allow oil through Strait of Hormuz if it's paid in Chinese yuan. Labda China anaweza akatumia hii advantage kuongea na Iran akapromote yuan. Tusitoe mezani, kwa sababu jana au masaa kadhaa yaliyopita msamiati ulikuwa mikono ya Putin ndio inaisaidia Iran kuwapiga wa Marekani. Niwakumbushe jamani, ile ndege ya mafuta iliyodondoka na wale jamaa sita wameshakufa wote. Wanne walikufa pale pale, wawili wameshamalizikia wamekufa. Kwa hiyo taarifa rasmi kufikia kwamba wale sita wote wamekufa, bado hawajasema. Kwa hiyo kama wameshatuuzia story kwamba ubora wa Iran ni Urusi na China, sasa hivi anatuambia Iran anaipromote yuan, tusikatae, labda ni kweli. Nizungumzie na hili, watu wengi mnaniuliza sana kwenye comment, WhatsApp, Netanyahu yuko wapi? Issue ya Netanyahu jamani, tuache wenyewe wa Israeli. Kama amekufa watakuja watatuambia tu, hawawezi kuficha. Kwa sababu hata Iran Khamenei alivyouawa siku ya kwanza hawakutoa ile taarifa muda ule ule. Walikaa baada ya kilikuwa kama siku moja na masaa kadhaa, wakatuambia mzee amekufa. Kwa kama Bibi Netanyahu amedanja kweli kwa maelezo ya wadadisi wengi, watatuambia tu, kwa sababu IRGC nao wameshasema target yao kuu ni Benjamin Netanyahu kama yuko hai. Wao wameweka hiyo sentence kwamba kama Netanyahu bado yuko hai, huyo ndio target yetu kubwa. Kwa sina verification yoyote kwamba Netanyahu amekufa. Sina uthibitisho wa aina yoyote ndugu zanguni. Sitaki kuspeculate hivyo vitu. Mimi napenda kufuatilia mustakabali wa hii vita unavyoenenda kulingana na maisha yetu sisi wa Afrika, kwa sababu hawa wanaosuguana ndio wanaoendesha maisha yetu. Tusijizime data. Vita ya Mashariki ya Kati ni vita ya kuamua mustakabali wa maisha ya Waafrika. Kama majambazi watashinda, ni hatari kwetu. Kama majambazi watashindwa, ndio starting point ya sisi kuandika mfumo bora wa maisha yetu, kwa sababu mfumo wa sasa tumeandikiwa na majambazi ili wawe na urahisi wa kuchukua rasilimali zetu. Kwa nani hajui? Tunapenda kuteseka sisi? Kila kitu World Bank, kila ukigusa huko World Bank. World Bank inaamua kujengea choo, isikujengee vitu vyenye ku impact watu wengi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimeona nili address na hilo. JD Vance ameonekana na JD Vance ameshambuliwa na swali lile lile ambalo kila mtu linamuumiza kichwa. Yaani hata mimi ningekutana na JD Vance ningemuuliza swali hilo hilo. Wewe ni makamu wa rais, ulimshauri nini bosi wako kuhusiana na hii vita? Kwa jibu fupi kabisa, JD amesema hawezi kusema kitu kwa sababu atapelekwa jela. Atakuwekea hapo utamsikiliza. Ila jela ndo watu wamelipenda. Jibu ni fupi, JD hakuelewana na Trump kwenye hii vita. Hata Trump mwenyewe ashasema, atakuchezea pia utamsikiliza. JD na Trump hawakuelewana. Kuna kitu kimoja JD Vance amenifundisha. Basically nishakiongea hata nyuma nikiwa nazungumzia issue ya Oktoba 29, matatizo yetu yalivyotokea. JD amesema mnapokuwa situation room huruhusi kuwa na simu, kitu chochote cha kurekodi yale mazungumzo.
Ni highly classified issue. Vitu vinaishia pale pale. Manake maybe ni idara ya usalama wa nchi inabaki na hizo kumbukumbu na sio individuals kama rais JD, no. Unajua kuna sehemu ni nchi na kuna wewe maisha yako binafsi. Tufundishane hivyo vitu ndugu zanguni, kwa sababu watu mnapiga pigaga kelele tu rais sijui nani. Wewe kuna sehemu rais akiwa sio yeye, ni nchi. Kwa hiyo inabidi atoe maamuzi ya nchi. Hapo hata rais harekodi chochote. Sasa JD amesema wazi kwamba wanavyokuwa ndani kule uruhusiwi ku basically, kwa kifupi JD alienda kinyume na Trump. Probably JD hakutaka labda Khamenei auawe, hatuwezi kujua. JD aliona hii ni hatari. Maybe mawazo ya JD ndio yanayoonekana yalikuwa bora, huwezi kujua. Lakini niwaambie watu kitu, JD anajiandaa, JD anatengeneza profile fulani hivi ya kugombea urais mwakani kwa kutumia chama cha Republican. Ndio maana mnaona JD anatengeneza profile fulani hivi safi safi, hata na Marco Rubio. Haya mambo yameshaanza kutengenezwa kwenye media. Unajua wenzetu, yani siasa kwa wenzetu ni ushetani sana, niweke hivyo, kwa sababu watu hawafocus kuwahudumia wananchi, wanafocus vyeo. Ni ujinga sana. Kuna kama kasimba na Yanga ndani ya Republican kati ya Marco Rubio na JD Vance, nani atasimama kugombea urais temu inayokuja? Kwa kama vile JD Vance anaanza kutengeneza mazingira safi ili chama kimwamini msimu unaokuja. Tunajua Trump huyu ndio temu yake ya mwisho, ndio maana ameamua kuharibu haribu kila kitu. Kwa hiyo JD amesema wazi hataki kuongea, atapelekwa JELA. Msikilize hapo JD mwenyewe.
What did you advise the president initially as he considered his actions in Iran, and what are you urging him to do now, especially with Americans seeing higher prices at the pump and some of the fallout from that across the economy? Do you express any concerns like those you've expressed in the past on the possibility of these extended wars?
Well, Bill, I appreciate the question. I know you guys have to ask it, but imagine the situation. We're in the Situation Room where you can't even take your iPod in there, or your AirPods, I guess what they're called. You can't take your iPhone in there. You can't take anything in there because it is the most classified space anywhere in the world. And I sit there with Pete Hegseth and General Caine and Marco Rubio and the entire White House team. And the president and I and the entire senior team are talking about the options and about what we need to do and about how we must best protect the American people. I hate to disappoint you, but I'm not going to show up here and in front of God and everybody else tell you exactly what I said in that classified room, partially because I don't want to go to prison, and partially because I think it's important for the President of the United States to be able to talk to his advisors without those advisors running their mouth to the American media.
Umesikia eh? Apelekwa JELA kwa sababu ni issue classified, na sio JELA, angeuawa. Kuna vitu vingine vya nchi mnavyoviongea situation room, ukivisema inabidi uawe. Lazima mjue hivyo vitu. Msikilize Trump akisema wazi kwamba yeye na JD hawakuelewana. Kama ukupata hii hapa, aliulizwa mbona tumuoni JD? Mara ya kwanza hii sentence yake ilitoka mapema sana. Akasema mimi na JD hatukuelewana, lakini baadaye tukaelewana. Msikilize hapa.
Any points of disagreement between yourself and your vice president when it comes to U.S. action in Iran?
I don't think so, no. No, we get along very well on this. He was, I would say, philosophically a little bit different than me. I think he was maybe less enthusiastic about going, but he was quite enthusiastic. But I felt it was something we had to do. I didn't feel we had a choice. If we didn't do it, they would have done it to us. I felt, based on the negotiations that were being had by Steve Witkoff and Jared Kushner and Marco and Pete and everybody was involved, I felt that they were looking to tap us along before they hit. And
Kwa hiyo tunaweza tukafupisha mazungumzo kwa kusema kwamba Marekani hawaelewani juu ya huu ugomvi. Kwa nini hawaelewani? Kwa sababu ugomvi haukwenda walivyo plan. Kwa nini haukwenda walivyo plan? Hawakuamini watakutana na adui mwenye nguvu kama huyu. Kumbuka huyu adui walimtesti kwenye vita ya siku 12. Kwa hiyo kama vile waliona kwamba huyu tunamweza. Ndugu zangu, Simba ana nguvu sana. Lakini Simba akikutana na nyuki, Simba analala chini. Na lazima tukumbushane hivi.
Kimifano, simba anaogopeka, lakini simba akikutana na kundi la nyuki inabidi asubirie kufa. That's what we can say. Au tusemeje? Kwingineko duniani bana, Urusi amelipiza kama nilivyowaambia kwamba ile Storm Shadow ambayo Zelensky alishikwa akili aipige Bryansk amejibiwa. Kumbuka Zelensky hayuko nchini kwake Kiev, Ukraine namaanisha, yuko Ufaransa. Sasa ameshikwa akili, ameenda kuichokoza Urusi, yeye yuko Ufaransa. Kwa amepigwa kweli kweli na dunia hairipoti whatsoever. Amepigwa kweli kweli, alafu hakuna media hata moja ina ripoti. Ni media ya India moja kidogo naona imebidi iseme jamani, mmesahau ugomvi huu tena huku. Mwenzenu anauawa kimya kimya huku. Kwa Zelensky amebi discipline. Sasa kuna kitu kingine kinaendelea duniani, lazima tuunganishe doti kama watu ambao tuna akili kubwa. Huyu Korea Kaskazini, hii show off yote hii ya nini? Au kwa vile alivyosikia kwamba Korea ya Kusini haina tena labda air defense zimeenda Mashariki ya Kati, jamaa kaonyesha show off ya makombora yake, yani full show off. Nini kitu hii? Alafu kingine cha kujiuliza, huyu bwana mimi naisigi huyu huwa anatengenezwaga na Urusi na China kama kuchota upepo wa magharibi. Yaani kazi ya North Korea ni kuiweka Marekani busy na Korea Kaskazini, Korea Kusini. Yaani sijui nisemeje kwamba kwa sababu show off ya North Korea ni kumuonyesha Marekani kwamba umejaribu kule, usije ukajaribu hapa. Takumaliza kabisa kabisa probably. Kwa sababu hii show off ya makombora kipindi hichi ambacho dunia nzima iko Mashariki ya Kati. Kwa sababu show off lazima ukute kuna utulivu wa habari wa media ili media zifocus kwako. Sasa dunia iko busy Mashariki ya Kati. Huyu bwana anaonyesha hizi silaha zake zote hizi. Ni kitu gani anachotaka kutuambia? Kuna ujumbe unatumwa hapa, kwa sababu show off yoyote ile ni ujumbe, kuna mtu anapelekewa ujumbe. Ujumbe hapa atakuwa anatumiwa jirani yake, huyu ndugu yake Korea Kusini kwamba usije ukashikwa akili ukanichokoza, mimi nitakutoa kwenye ramani ya dunia. Hilo ndio jibu la hii show off yote hii. Kwa sababu hata Israeli ameamini kupitia Marekani anaweza akaubeba ugomvi wa Iran pamoja na Waarabu wote. Angalia kitu wanachofanyiwa Waarabu, Israeli, wote wote wanachofanywa. Alafu Marekani kwake utulivu kama kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hii show off ya huyu kiduku ni kumwambia ndugu yake, angalia chonde chonde, usije ukabakwa akili yako na Marekani ukanichokoza, nitakuharibu moja kwa moja. Hiyo lazima tuibebe hivyo. So nimeona na hii ni ripoti kwa sababu iko viral sana kwa baadhi ya vyombo vimeibeba hii show off. Wamempa ya time kwa sababu watu wanajiuliza unadhubutuje kufanya hii show off wakati dunia iko busy upande wa pili huko. So ndicho kinachoendelea duniani. Trump hajakubali bado, bado anajigamba atashinda, japokuwa anagombana na vyombo vyake vya habari kwamba havitaki kusema kweli kwamba anashinda. Nikusomee moja ya posti yake, anavilaumu vyombo vya habari eti havitaki kueleza sifa kwamba yeye anashinda au ana jeshi bora. Trump huyu anasemaje? The fake news media hates to report how well the United States military has done against Iran, which is totally defeated and wants a deal, but not a deal that I would accept. Thank you for your attention to this matter. Yaani anatuambia kwamba vyombo vya habari fake havitaki kusema ukweli namna gani Marekani ina jeshi bora, si ndio maanake? Sasa na jeshi bora imeafikia malengo iliyoyataka, kwa sababu siku zote vita zote za Marekani ni regime change. Marekani anavyochukua mandege yake, masubmarine na manini kwenda sehemu ni kwenda kubadilisha utawala wa pale. Si amefanya hivyo na nini Venezuela? Ehe. Cuba nako naona anaelekea muda sio mrefu, njaa ni kali sana, vurugu. Cuba is on fire, yani vurugu.
Ofisi za chama cha kikomunisti zinachomwa moto kweli kweli. Cuba haieleweki. Cuba ni fire, fire, fire. Na rais anakoelekea wanasema ameshakubali kwamba hawezi tena, njaa ni kali. Kwa hiyo Cuba imeshakubali. Marekani atarudi nyumbani tu. Mimi niliwaambia Marekani kuikumbuka Cuba, Venezuela ni baada ya kuipoteza Ulaya na anakwenda kuipoteza Mashariki ya Kati. Ulaya alipoteza siku nyingi, kwa sababu ukiescalate zaidi utapoteza kila kitu. Huwezi kuescalate ukagusa Urusi pasipoguswa. Ukigusa Urusi pasipoguswa ni kuichafua Marekani yote na moto. Lazima tujue hawa wakubwa kuna sehemu hawaguswagi. Nimalizie na hichi kichekesho cha Trump. Alikuwa anahojiwa na huyu jamaa huyu Paul, huyu ni mpiganaji, alipigana juzi kati hapa na Anthony Joshua. Unajua Marekani bana, kutafuta hela ni kujichetua chetua kwa kifupi. Ndio mfumo wa Marekani wa kutafuta hela. Kama una kipaji cha kujichetua Marekani huwezi kutengeneza hela. Uajiriwe huko maviwandani mawapi, uishi na mastress hivyo. Ile kama unaweza kujichetua ulingoni, kuuza roho, kujizalilisha, huko ndo kwenye hela. Kwa hiyo jamaa naye ana michezo hiyo sana ya kupigana pigana na nini. Yaani sasa Trump anadai Irani ni mashetani kwa sababu hawapendi mashoga. Nikusomee taarifa. Trump on Iran, we support gays, but they throw gays off the buildings. We have to wipe out the evils. We have to wipe out the evil. It's an evil curse. They are evil people. Irani ni mashetani kwa sababu wanapinga mashoga. Marekani ni malaika kwa sababu wanasapoti mashoga. Tuibebe hiyo. Piga mstari. Unataka ushahidi gani wakati nishakuwekea ushahidi hapo? Kama Wairani ni mashetani kisa wakubaliana na mashoga, basi Ulaya na Marekani ni malaika kwa sababu wanakubaliana na sasa tusemeje yani? Yaani ongezee nini hapo? Ndugu zangu, hii dunia kuna watu wamejimilikisha wakiamini wanamiliki riziki zote za dunia, rasilimali zote za dunia na vyote vijazavyo. Wakitaka jambo lao, usipowapa kwa mikataba mibovu, watakuingia kimilitari. Ndio hao wanaosuguana. Wakati wakisuguana, na sisi tuwe tunakumbushana, Tanzania haina njaa. Njaa ni mfumo wa kiuongozi, ni mfumo wa kiuchumi wa nchi yetu. Central government hamwezi kuleta maendeleo. Maendeleo lazima yapewe jeshi la kujenga taifa, na ili jeshi la kujenga taifa lilete maendeleo, inabidi likabidhishwe ardhi. Likishakabidhishwa ardhi, litahusika na kutupa sisi elimu sahihi kulijenga taifa letu. Period. JKT apewe ardhi, JKT apewe kitengo cha elimu, atupe elimu sahihi ya kulima ardhi yetu, kuvuna madini yetu, everything in between. Kwa nini Urusi wana uhuru kamili wa nchi yao? Kwa sababu wana control rasilimali zao. Kwa nini wa China wana uhuru kamili wa nchi yao? Kwa sababu wana control rasilimali zao. Kwa nini wa Iran wana uhuru kamili wa nchi yao? Kwa sababu wana control rasilimali zao. Nilikuwa nataka kusahau hichi kitu hapa, niwaonyeshe. Hii ni military analysis, yani ni mchanganuo wa kijeshi juu ya kama Marekani itajaribu kutaka kucontrol mfereji wa Hormuz itawezekana? Nimeipata hii hapa kutoka kwa baadhi ya wataalamu wa vita, masuala ya vita, wakasema haiwezekani, ni hatari zaidi. I mean to taking the island will be really hard, but holding it and supplying it will be even worse. Yani kukiteka tu hichi kisiwa, yani ili eneo ni hatari, kucontrol na kusupply ndo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye picha hapo kama unavyoona, hii sehemu imezungukwa na milima, line of mountain range. Kwa hiyo ni kitu kigumu. Kumbuka hii milima kwa Wairani ndio silaha kubwa, na ndiko wamejenga hizo wanaita mizo cities, mizo, yani ndo kambi zao za kijeshi ziko huko, yani ni mji, wamejenga miji huko. Kwa hiyo kila shughuli zote za kijeshi ndo zinakofanyika kwa maelezo ya magharibi wenyewe. Kumbuka huu mchanganuo wa ugumu wa kuimiliki hii sehemu ya Hormuz Yaani hii Kharg Island njoo na Hormuz kwamba ni sehemu ngumu kuimiliki kijeshi. Mchanganuo umetolewa na watu wa magharibi. Kwa nini wamesema ni ngumu? Kwa sababu uwezo wa kijeshi wa Iran ni mkubwa kuliko wao. Swali linakuja, uwezo wao ni mkubwa kivipi? Wana hizo multi-billion trillion weapons? Hapana, wao wana silaha zao kulingana na wanavyojua wao. Ndugu zangu, tumalize kwa kusema hivi, simba ni mbabe, lakini simba akikutana na nyuki lazima atulie. Hakuna mtu Mungu alimuumba asimpe akili, bali systematically kuna watu huku duniani wana uwezo wa kunyonya ile akili Mungu alikupa na kukujaza ujinga. Shangae dada zetu wamesoma mpaka university, lakini ili wapate pesa ya kula lazima wasaule, watuonyeshe maungo yao. Wana degree kumbuka, lakini wale ambao hawakupata degree, maskini ya Mungu, wanaamini inabidi walime, wapike mamantilie, wafue nguo, wapate hela kula, wasubiri kufa. Lakini wenye degree, they gotta show us what their mama gave them so that we can give them what they want. Ongea kama Wakenya. Wakenya, ndugu zanguni, hatupendi vita, bali kuna watu wanaamini kwa kutumia vita ndio wanaweza wakatimiza ya kwao. Kwa nini wanatumia vita? Kwa sababu wanakutana na watu ambao wanajitambua, kwa sababu wao wameshajiaminisha, wana uwezo wa kumpumbaza kila mtu. Ndugu zangu wa Tanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.